Watu wangu, mambo imechemka. Sijui kama mnakumbuka story ya Kevin Kang'ethe na Margaret Mbitu ama Maggie. Oh my God. Guys, sasa inasema huyu muzae ambaye ni Kevin aliweza kumuua Margaret Mbitu akiwa pale maeneo ya USA. Alimuua airport, Boston Airport kwa gari yake, alafu akamwacha hapo ndani ya gari akiwa kama yeye ni maiti, alafu akaweza kutoroka akakuja Kenya. Oh my God. Guys, amini usiamini, after ilikuwa November last year, after kumuua alafu kukuja Kenya akajificha akajificha mpaka akaweza kushikwa ikiwa Feb. Guys, ilikuwa Feb date 15 ndio aliweza kushikwa, lakini amini usiamini, eh? Kevin Kang'ethe saa hii police mahali alikuwa Muthaiga Police Station, wanasema ati Kevin Kang'ethe ameweza kunini. Hebu sikizeni hii nini caption. Kevin Kang'ethe, man accused of killing girlfriend and dumping a body at an airport in USA, escapes from Muthaiga Police Station by walking out of the station and boarding a matatu. Wanasema ya kwamba aliweza kutoka kwa police station na kuweza kupotea. Acheni tusome comments moja kwa moja ndio muweze kuona ile Kenya yenye mnakaa. So guys, Ezi anasema mambo ni kujipanga. Kevin anasema Kevins are very intelligent people, just walked out of police station and boarded a matatu. Kuna mwingine hapa anasema the power of dollars, my friend. Mwingine anasema the power of dollar. Mwingine anasema those who were manning the cell can explain. Mwingine hapa anasema how in capital letters from police station. Oh my God. Guys, nawapeleka moja kwa moja mpaka kwa comment section ndio muweze kujua hii Kenya mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa. Kuna huyu mwingine anasema hapa in Kenya yote yawezekana. Mwingine anasema akiao, this is Kenya for us all. Mwingine anasema ala, he just walked out majestically. Haki hii Kenya ina mambo. Mwingine anasema inside operation, as long as you have money everything in Kenya is possible. Mwingine anasema nothing is impossible in country. Mwingine hapa anasema inside operation, money can do wonders. Oh my God. Hapa guys, nimewaambia ni kuwapeleka moja kwa moja mpaka pale kwa comment section na nikawaambia muweze kusubscribe kwenye channel yangu kama mnataka kujoin hii family tuweze kushare mambo 1 2 3 na nyinyi. So guys, just click that subscribe button. Subscribe is free. Okay, let's go straight to the comment section. Mwingine hapa anasema what's exchange rate for a dollar today, we can relate. Mwingine anasema karibu ni type lakini nikumbuke kwetu si Kenya. Mwingine anasema my country Kenya. Mwingine how did he walk out? Police station alikuwa anafanya nini tangu ashikwe? Hey, mama. Aya, mwingine hapa anasema power of dollars. Mwingine anasema inside job. Mwingine anasema utumishi kwa wote. Your guess is as good as mine. Hapa mwingine anasema how now. Mwingine anasema inside job. Mwingine I love Kenya, inside job. How? Oh my God. Things are not okay guys, kwa ground vitu ni vichenjanga. Ungosere muno. Ungosere muno. Ungosere muno. Inza kuhura. Jackson. Mwingine hapa anasema my country Kenya anything is possible walking inside a job the Italian way. Mwingine anasema kama America ndio aliepa sembuse Muthaiga. Mwingine hapa anasema my country Kenya my pride, anything is possible. Mwingine anasema our country Kenya is full of wonders. Mwingine anasema when in Kenya kila kitu ni possible. Hey. Mwingine hapa anasema maybe he want to attend men's conference which around the corner. Mwingine hapa anasema Kenya my country. Mwingine hapa anasema freedom of movement. Haha. Mwingine hapa anasema the Kenya Police Force is the most corrupt force in Africa. Mwingine hapa anasema just walk away from toxic people and places. Nitawafunza mpaka lini? Mwingine anasema hapa congratulations sir. Wait for the judgment in heaven. Mwingine anasema hapa apeanwe USA. Mwingine anasema hapa Eli huyu ni hatari. Hey, huyu ni hatari. Aya, mwingine hapa anasema for those Mwingine hapa anasema unfortunately his case is beyond Kenyan borders. He is Sorry, sorry guys. Mwingine hapa anasema our country Kenya anything is possible. Mwingine hapa anasema I wish Kenya ingekuwa kama Tanzania, hangetoka huu hivyo. Anyway, hii ni Kenya manzi. Mwingine anasema money speaks volume. Mwingine anasema Kenya nchi yangu naipenda sana. How on earth can that happen? Mwingine anasema love being a Kenya where anything can happen, just walking and boarding a matatu just like that, police watching or sleeping. Oh, hallelujah. Oh my God. Mwingine anasema even Michael Scofield struggled to escape but huyu Kang'ethe. Aya, mwingine anasema our police officers are very corrupt. Mwingine anasema Kenya a country of miracle. Paulo na Sila milango ya gereza ikafunguka. Aya, Mwangi anasema horror drama comedy. Aratich anasema next to walk out majestically and board a matatu is Mackenzie. Aya, MK anasema plot twist. Police made it easy for him because the girl's family wanted that. So they will track and have meet and greet session. If you know, you know. Oh my God. Oh my God, guys, mwingine anasema no man is limited. Why do Muthaiga want to limit him? Mwingine hapa anasema Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Kang'ethe has proved ni maombi. Aya, mwingine anasema he will be back after Valentine's. Oh my God. Mwingine hapa anasema ya kwamba police officer goes on retirement after working for more than 40 years, end up with less than 3 million cash as retirement benefit. Someone like Kang'ethe promised that office 5 million. What do you expect? Aya, mwingine hapa anasema there is a foul play here. Someone must have been paid for the guy to escape to avoid being extradited to USA. Hey. Mwingine hapa anasema money can't buy happiness but can buy freedom. Money talks. It shows how the police service is rotten. How can someone in the cell get out and it's manned 24 hours and officers are on duty? Mwingine anasema money talks. Mwingine hapa anasema how poor is our country police station? Mwingine anasema maybe OCS and his boys were busy wakifanya laptops madollars zitoke. Mwingine hapa anasema Kenya issue. Oh my God, what do you think? To all the Ivano TV fans, what do you think about Kevin Kang'ethe Kinyanjui akitoroka pale kwenye police station, guys? Because guys, I've gone to several police station na police kutoka kwa mlango hiyo kuna kuanga maaskari kila mahali, maaskari kwa main gate, maaskari hapo nje, maaskari. So guys, hey, anyway, this is Kenya. Let's continue, guys. And guys, in case you would want to join our family, just subscribe and feel free to do so. I love you so much, guys, and thank you so much for watching. I don't take your time for granted, and I really appreciate. Guys, mwingine hapa anasema I would only like to hear from Kang'ethe. Yale amepitia ilikuwa inambidi auwe. Aya, Jackson hapa anasema so you saw him boarding the matatu and left him like that. Mwingine hapa anasema only happen in Kenya. Mwingine anasema money exchange ants. Mwingine hapa anasema ya kwamba that's a big guy. That cell is too small to accommodate him. Chris anasema dollars can wreak havoc in our stations. Huyu si aende Kapendo for 2 years. Agana anasema maisha ni magumu, akimwache aende. So guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to share, like and turn on the notification bell so that each time we upload a new video you will be notified. So guys, mambo imechemka na mimi sina mengi na Kang'ethe, mimi hii ni Kenya na hii ndio country yenye tulizaliwa. Sina mengi, siwezi kusema kitu, lakini Kenya itabaki kuwa Kenya, mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa. Rest in peace wherever you are. Continue resting in peace, Maggie Mbitu. I know you are watching.
Sijui ni kwa nini Kevin Kang'ethe aliamua kukufanyia hiyo unyama, lakini you have the reason as to why he did all that inhuman to you. So guys, allow me to take a break, guys. Allow me to take a cup of cappuccino and I will be back to you guys. And thank you so much for your support. We don't take it for granted, guys. Bye bye for now. Allow me to take a break.